Rais wa Zimbabwe Emmerson Mnangagwa amewasili nchini leo kwenye ziara yake ya kitaifa ya siku mbili, ikiwa ni ziara yake ya kwanza nchini tangu aingie madarakani Novemba mwaka jana. Mnangagwa anafanya ziara hiyo ikiwa ni siku 5 zimepita tangu shambulizi la bomu lifanywe katika mji wa Bulawayo kwenye mkutano wake wa kisiasa ambapo alinusurika, huku makamu wake wa rais Kembo Mohadi na watu wengine 48 wakijeruhiwa. Rais Mnangagwa alilitaja shambulio hilo kama kitendo cha uoga kilichofanywa na maadui wake na ameahidi kuwa uchaguzi mkuu uliopangwa kufanyika Julai 30 mwaka huu utafanyika kama ilivyopangwa. Kwa mujibu wa taarifa kutoka kitengo cha mawasiliano ya serikali cha Wizara ya Mambo ya Nje na Ushirikiano wa Afrika Mashariki, Rais Mnangagwa anafanya ziara hiyo kuanzia leo na kesho, na lengo lake ni kujitambulisha kwa Rais Magufuli na kwa wananchi wa Tanzania. Taarifa hiyo ilisema ziara hiyo ni muhimu kwa Tanzania na inatoa fursa ya kuimarisha na kukuza zaidi mahusiano mazuri yaliyopo ya kidiplomasia, kihistoria, kiuchumi na kijamii kati ya nchi hizo mbili. Wakati wa ziara hiyo, Rais Mnangagwa atafanya mazungumzo rasmi leo na mwenyeji wake Rais Magufuli. Aidha, Rais Mnangagwa anatarajia kutembelea chuo cha kilimo cha wazazi Kaole Bagamoyo mkoani Pwani, ambacho awali kilitumika kutoa mafunzo kwa wapigania uhuru kutoka nchi za kusini mwa bara la Afrika, ambapo Rais Mnangagwa ni miongoni mwa waliopata mafunzo katika chuo hicho. Rais Mnangagwa ataondoka nchini kesho kurejea Zimbabwe, na tangu aingie madarakani, Rais Mnangagwa ameshafanya ziara katika nchi za Namibia, Zambia, Msumbiji, Angola, Afrika Kusini, Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo na Botswana.
I think this was just a minor incident. It's behind us now. The country is very stable, it's very peaceful. We are going to proceed with our elections. This time around, we've opened space in Zimbabwe, democratic space in Zimbabwe. As a result of that, we now have 133 political parties. We used to have 3, 4, 5 maximum.
Na kwa sababu sasa tumeamua kupanua zaidi demokrasia. Of course hili swala lilotukia sasa limeshapita, lakini tumeamua kupanua zaidi demokrasia, na baada ya kupanua tumekuwa na vyama zaidi ya vyama 133, wakati kabla hapo tulikuwa na vyama kama 5, 6.
But as presidents, those who are aspiring to become presidents, we are better. We are only 23. Here I understand we're 42.
Na kwa upande wa wagombea urais tuko 23, nadhani tuko wachache ukilinganisha na hapa Tanzania ambapo walikuwa 42.
Na ulikuwa nami Godfrey Mgala. Kupata habari hizi na nyingine, subscribe YouTube channel yetu ya Bongo5, lakini pia usisite kutufollow kwenye mitandao yetu ya kijamii kama Facebook, Twitter na Instagram. Tunatumia jina la Bongo.